Asia akapelekwa China kujiuza. Asia ni mtoto mdogo sana, akamaliza la saba tu. Kipindi kile anasubiri majibu, wazazi wake washafanya maamuzi kichwani. Bwana huyo Asia ni mtoto fulani hivi mnenguaji, mtaa mzima, yani yeye akiamua kuanza kunengua, jamani, kila mtu anafumba mdomo. Na watu walikuwa wanamtumia kwenye mashughuli yao ili anoge achangamke, anawekwa yule mtoto kati, akianza kukibinua kichula moja moja, kila mtu anasema oh my God, vitu vyangu hivi, sijui unaelewa, kwa upande wa kaka. Kwa hiyo Asia akaanza mahusiano mapema sana kulingana na vile alivyokuwa anajiweka. Sijui unanielewa. Kwanza alikuwa anapenda ujitu uzima. Kuna vitoto nadhani mnaishi navyo mtaani vinapenda utu uzima. Sasa huyu ndio alikuwa ndo Asia. Sasa bwana we, katika kuishiishi maisha yake ya kusasambua mtaani, kusasambua, kufanya hivi, kufanya hivi, kuanza mahusiano na wanaume, kiasia bwana kikaambiwa na mamake mkubwa, bwana sikiliza, mimi nakuja kuongea na mama yako. Mimi nataka uende China ili ukapate hela. China kuna hela, kuna watoto wanajiuza, na nafikiri kuna wengine wameenda, mimi nawajua, wamefanikiwa, wamewajengea mama zao mijumba, migorofa. Mama wewe umemaliza maisha, umetusua na hivi unavyoyaweza katika yeye akutiaye nguvu. Mwanangu unaliweza ili jalamba. Asia, kweli mama naliweza? Akaambia unaliweza. Kwani wewe Asia, niambie ukweli. Mama mkubwa anamuuliza Asia, we bikra? Akasema mimi sio bikra mama. Nishaisokonyora. Akaambia basi sawa, kama wewe sio bikra hivyo ndio vitu vyenyewe, haupati tabu. Sasa sikiliza Asia mwanangu, hapa sisi wewe tunakutengeneza. Kuna dawa za kutengeneza mtu aonekane yuko sealed. Tunazijua jamani, wamama wengi wanazitumia jamani, kwani uongo au dhambi? Tumsifu Yesu Kristo. Basi yule mama akatoka pale akaenda kuongea na mamake mzazi na Asia, akamshawishi dada mtu huyo, sikiliza, mimi kuna mtu anafanya hivi na mama Asia naye, kwa sababu akili hana. Huyo mama anauza pombe, wamama wanauza uza pombe, kuna muda mwingine wengine akili zao zinakuwa kama upombe upombe, sio wote jamani, msimtukane, najua kuna wengine wanalea familia zao kwa ajili ya hivyo, lakini huyu mama alikuwa yeye mwenyewe ni mama mtu mzima, lakini yani vile vimama vinavyofuga watoto, yani vinalea vibenteni, yani mama fulani vikakaa, ukimwangalia tu mwenyewe unasema hili ni shangingi, lakini linauzauza gongo. Wapi Keko? Keko wapi Toroli? Jamani, kuna vitu vingine nitaviweka private ili msivijue jue. Huyo mtoto yuko wapi? Keko Toroli. Basi kulingana na yule mama mazingira pale, akawa hajafikiria hata mara mbili kwamba mimi namtoa mwanangu chambo ili maisha mengine yaende. Akaona aka inawezekana mama huyu anatakiwa kwenda wapi? Akasema bwana huyu anatakiwa kwenda China. Akamwambia sawa. Akamuita Asia, Asia unayaweza nikuruhusu au vipi? Asia akasema mimi mama naweza. Akamwambia na mimi najua mwanangu, nakupa baraka zote, ngoja niongee na babako. Baba akufikia Asia hakuwa na baba yake mzazi, akaitwa baba yake akufikia. Ehe, vipi hapo? Baba akasema sisi tunakuruhusu mwanetu, maisha haya si hatuyataki, uenda wewe ndio utakuja kutukomboa katika maisha yetu. Basi alivyoambiwa vile Asia anakuambia mama, yaani mimi nataka niwabadilishie maisha. Si unajua tena haki ya watoto haielewi haya. 50 majimuni. Basi kweli shangwe ikaanza. Cheleko cheleko, mtoto anaandaliwa viguo, vipensi humu, yani kaka kabisa kikahaba. Sasa huyo mtoto pia hata ukimwangalia unasema kabisa huyu ni kahaba kesho. Kuna wazazi mnalea watoto vibaya nyinyi. Mungu awapeni nguvu ya kuongoza watoto vizuri. Tusidekeze watoto mpaka tunamwacha mtoto ajifanyie free. Hiyo ni dhambi pia. Okay, twende nalo. Basi safari ikaanza, Tanzania tu China. Sijui unanielewa? Tanzania tufanyaje? Tu China. Sasa bwana we, kuna ile anayekuunganisha pale unakuwa anatakiwa umlipe. Kwa hiyo kwenye mshahara sijui pale inakuwaje, mkataba anayejua atanielezea vizuri. Kwa hiyo kama umepakatiwa passport, kuna huyo sijui wakala sijui ndo nani wa huko, agent sijui agent, unatakiwa mfanyaje? Umuingizie hela yake basi umlipe, yani katika mshahara wako inakatwa nusu inaenda kwa agent, nusu inaingia kwako, nusu ni hivyo hivyo. Kwa hiyo dada yule akawa amefika China. Alivyofika China kweli baraka kama alivyoambiwa na wazazi wake wote wawili kwamba tumekubless mwanetu, ushindwe wewe tu kuyakata mauno huko kwenda kutufanyia vitu vya maana. Sasa kweli bwana, mtoto kafika tu. Kuna wazee wanaambiwaga wa baba wanakujaga pale. Kwa akiangalia vile Asia alikuwa na katako fulani vimbinuko. Yaani vile vitako vya kwamba mmeo mtu nunulie Pepsi. Si mnavijua vile bwana wewe. Msinichanganye. Kwa vitu kama hivyo basi bwana. Asia watu walivyokuja anakuja akisimama na vile alivyokuwa mdogo mdogo na kwambia mtoto analikalika na kachumvi, watu wakaona wewe, kila mtu anamchagua yule. Mwingine akitoka anamwambia na huyu. Sasa Asia vitu vile vya kuunganisha dudu la huyu alikuwa yawezi. Sasa pale kukawa kuna changamoto. Sasa watu wakawa inabidi wamforce, washachukua hela zao kwamba we fanya kazi.
Tuendelee kwanza tupate wadhamini kidogo wanaotufanya tuwepo hapa. Jamani, dawa za asili nimeshazipata tena, yani zimesharudi tena. Kama mtu ana changamoto, aidha mwanamke hana hamu ya tendo, anajisikia maumivu wakati wa tendo, ana matatizo ya apati mtoto, UTI sugu, PID, dawa za asili. Nasemea swala la asili eh. Lakini pia wanaume ambao wanakibamia, aidha wamepiga sana masturbation na kadhalika. Jamani, dawa zipo na kwa uwezo wa Mungu zinakufanyia maajabu, na asilimia watu waliotumia mnaweza pia mkacomment ili kuwatia watu moyo. Ni dawa nzuri sana sana sana, yes. Kwa hiyo kama una changamoto yoyote, aidha una matatizo ya fangasi isiyopona, mwanaume umeshatumia sana wanawake nyuma ya maumbile, sasa imekuletea shida kwenye uzeazea, unahitaji kufresh mwili wako, yani kupunguza tumbo, kunyanyua maziwa na kadhalika jamani. Ili sasa matangazo yasiwepo episode ya pili, tukutane. Naombeni mshare, mcomment, mlike na mniambie nini mnataka kusikia kupitia Asia. Jamani, kuna funzo Asia, kila mwanaume anayekuja hapo anataka kumlala. Sasa Asia ile kitu kama akawa amechoka, akatamani kulia. Sasa wanaume wanapenda vile vitu ambavyo unalikalika na chumvi, vitoso vidogo. Si mnajua wanaume hawapendi visupusupu kama hivi vilivyonona nona. Hivyo hivyo vidoncho wao ndo wanavitolea macho. Jamani wanaume mtakufa vibaya nyinyi, mtachoma moto. Basi twende nalo. Basi bwana Asia akawa anatamani kulia nini, anaenda na anatiwa moyo. Sikiliza Asia, lala nao hao, hela yako ifanyaje? Iishe, si wewe tunakutegemea. So ukisema usipolala nao unatuchanganya, kwa sababu sisi unavolala nao ndio deni unalifuta huko. Sasa kazana hivyo hivyo ili deni ulifute, hela ziwe zinaingia zinatumiwa nini, anatumiwa mama yako huko kama mjumba apolomoshe. Sasa Asia vile vitu vinamfurahisha kwa sababu mafanikio yale. Sasa walikuwa wanajua wenyewe kama wakitoka hapo wanawakanda, maana nyinyi asubuhi mweusi tena, sio asubuhi. Sasa hivi katoka dakika mbili tu Asia. Na huyo mdada anaambiwa alikuwa Asia anakuambia tulikuwa tunaitwa tunatolewa nje. Tukitolewa nje wanaume ndio wanakuja kupepesa. Sasa mimi ndo mgeni, hawajanilanila na wananiona machoni kwamba ndo vile chenchede afu mdogo mdogo. Nyie mtoto wa darasa la 7 mdogo miaka 13, wengine 16, 12. Mdogo basi. Kwa wanaume ndo vitu vyao vile. Kwa kila kilenga na yule pale. Dada mtoto wa watu kipochi manyonyo chake kifanyaje? Akipunziki. Aitwa Asia. Huyu hapa amekupenda. Mama wa China, mama wazungu, mama wa Korea, wa Japani, mama. Yaani huko kila mwanaume anayekuja hapo haijalishi kabila gani, kama ni Mtanzania, Mmakonde, sawa mama. Mnyakyusa twende. Mngoni mama mama mama. Msukuma mama. Yaani kila mtu ambaye anapiga. Hapana, Mungu anisaidie tu mimi masuala ya kubadilisha badilisha mboga. Siwezi. Mungu sijui kaniumbaje mwenzenu. Mimi nitulie na mwanaume mmoja tena Mungu anavyonipendeleaga. Haya paga wanaume wa shamba mimi ndo vinadatisha. Mimi wa shamba bwana, wewe wa shamba mimi umeninogea bwana wewe. Wale ambao hawajui sehemu ya kwa niki wapi nika, mimi napenda vitu vile. So maboda boda bwana. Ya mimi masaa masaba, masaa masaba hiyo unalima, unafanya jata unalima yenyewe limi masaa masaba. Kwende zenu huko. Haya, twende nalo. Basi Asia kulingana na kashaambiwa fanya hivyo upate mafanikio. Asia akabidi ana jinsi. Sijui unaelewa, anajisasambula mama, jisasambula. Sasa kuna wanaume wengine wanaenda wanakuambia no, si hatutaki dhea dhea, tunataka kavu, nyama tu nyama. Jamani. Ni wanaume. Kavu. Mtoto watu kwa sababu ana risk anapata kweli, deni likawa limeisha. Akashukuru Mungu. Alijakakamua, anakwambia mwezi mmoja tu nilikuwa naunganisha kap tu kap kap mpaka ikafikia hatua nikazoea. Sasa bwana, wale wanaume badala ya Asia kuzoea kule, kumbe alikuwa anapewa gepu. Wanaume wakawa wanataka mchezo there there behind the scene, jamani, nyuma ya kapeti. Sasa Asia yule mtoto kiukweli kwenye vitu vile akasema hapana, mimi siviwezi. Lile ndo dau nene. Alafu sikiliza, hawa hawajagi hivi hivi, sio huko Tanzania. Hawa wanakuja na vitu vyao. Ukiweka tu mama, shwa. Jamani, nimeokoka, tumsifu Yesu Kristo. Nyinyi hizi story mnazoniletea zinanipa dhambi. Haya, kuna story nyingine huko naogopa hata kuisimulia. Hiyo nitaisimulia YouTube, andika Daktari wa Hisia. Hiyo ni story ya usiku tu usiku. Tutakutana huko, hata sura yangu siweki, nitaweka sauti tu maana naogopa. Basi Asia akabidi aanze kuombwa kule. Asia sasa akati anaombwa kule, mkataba umeshaisha, akaona ngoja na mimi nikasalimie nyumbani. Ela kule kwanza, kabla hajaanza kusalimia nyumbani, Mamake anapigiwa simu kule, mama, hela hizo unaziona umejenga. Mama anaenda kwenye mjengo wa mtu, anaupiga picha, anamuonesha mtoto. Mama, umefikia wapi? Anaonesha, umeona mibati ya msauzi. Sijui mama alikuwa anaipata wapi hiyo mibati, anairekodi kumtumia mtoto kwamba Asia anajipa moyo kwamba mimi nikirudi nyumbani, aisee, maisha yangu kwanza kila mtu ataniona kama queen. Huko ana vihela hela vyake, vingine anaviweka wapi? Chodo nyingine anaituma wapi? Nyumbani, kwamba mama tengeneza ndani kwangu tiles kuanzia nje mpaka ndani. Mtoto anajipinda huku anakamuliwa ili mradi apate chochote kitu kule. Mama anatumiwa hela kule da Tanzania, mpaka nasema da, Tanzania ndo da, maka da ndo Tanzania yenyewe. Anatumiwa hela mama. Mama asiyekuwa na utu jamani, subiri tuendelee, sifungue kodi haraka haraka basi. Asia akajiandaa mwenyewe akamwambia mimi naenda ila nifanyaje? Narudi, kwa sababu huyo mdada alikuwa anawanunulia hadi nguo sijui nini za kutoka usiku, naambiwa anatoka anaenda klabu, akipata mchati wanarudi wanagawana na huyu mdada. Hauruhusiwi kwenda kulala naye popote, ni pale. Labda kama mkiokutana huko sijui ndo uchochoroni itakuwa labda kama vile Kimboka sijui Bombastiki Tegeta huko sijui Kilinjiko, yani huko unakuta hapo hapo labda hata nyuma mstimu shikilia nguzo. Nyinyi mna dhambi nyinyi. Ah, Mungu awahurumie. Basi huyo mdada bwana akawa anajua huku kwao anajengewa, anafanyaje anafanyaje. Anakwambia mimi nilienya dada, nilienya, nilitoa utu wangu wote. Na hapo ndo nimemwambia kabisa doctor na naenda na litani, ninavolitani nataka hiyo vitu mingine, michezo michezo mingine hiyo sio shida zangu. Sijui umeelewa. Kwa hiyo Asia akawa ameanza kukubali kwa taratibu, wanaume wanamdobola behind the scene, nyuma ya kapeti. Ah, jamani, huruma ya kulia uchungu. Ah, tuishie hapa jamani. Sheni. Nikiposti nikitengeneza ndefu nashindwa kwenda, sina wifi, mnichangie mchango. Lakini bila kusahau, kama unahitaji dawa za asili, uke wako umebatuka, yani umechanika wa, lakini mwingine anataka joto, anataka ute, anataka kuzaa, hana hamu ya tendo, maumivu, fungus, PID, UTI sugu, yani vile vitu vyote unavyovijua kwamba binadamu vinawasumbua sumbua, mnakaribishwa jamani. Na sio hivyo tu, hadi yale magonjwa makubwa lakini sasa yale upewi bila kuwa na connection nzuri. Tuendelee. Lakini pia tukiachana na hapo, kwa wale wanaume ambao wameathirika na kuchukua sheria mkononi, wazee wa master, labda niseme hivyo. Mwingine kazaliwa hivyo hivyo ana changamoto hiyo. Jamani, karibuni, dawa ni za uhakika, zitakufikia na uzuri tunaziombea on the name of Jesus, zinaenda kukuponya. Yaani usiamini sijui na nini na nini. Mimi kupitia dawa zangu sikupi dawa bila pia kuiombea, na muamini Mungu na naamini itakusaidia 100%. Thank you. Bye bye. Asia binti wa miaka 13 kajiuza mpaka kipochi manyoya chake kikawa kimekufa ganzi. Asia kufikiria kuhusu afya yake, alichokuwa anakifikiria maokoto tu na wazazi wake wanaishije, nyumba nini, tambo kama hivyo. Asia akawa ametoka pale, akawa anamwambia mabosi zake kwamba bwana, mimi natakiwa niende Tanzania nikasalimie. Lakini kwenye kusalimia huko sitokaa sana, ili msisitizo kwamba mimi narudi, naacha vitu vyangu, mimi naenda wapi? TZ. Basi wale kwa sababu wamemwona yule ni mwaminifu, wakasema sawa, mkisi mkisi, basi urudi, wateja wanakutegemea, sijui unaelewa. Wakawa wanampamba Asia, bila wewe unajua hapa jahazi alienzi. Sasa Asia ndo mbichi wa kule, usijali, narudi madam, narudi. Basi Asia vunja, akapanda ndege shwandu, kafika Tanzania. Hakutoa taarifa kwa wazazi wake. Alivyofika tu Tanzania kwao, si anapajua, akasema mimi sitaki watu wanipokee, sitaki watu wani nini, nataka niwafanyie surprise, mtaa mzima atakaponiona basi waseme hapa jamani, kuna miujiza imetendeka. Sema amina amina. Basi katoka pale Asia mpaka wapi? Mpaka kwao. Alipofika kwao Asia hakuta wazazi wake nini, wazazi wakashtuka kwanza, mama mtu akastuka. Mbona umekuja bila taarifa? Ungetuambia sikupokee, sijui na nini jamani, Asia wewe mtu mkubwa hivi na hivi. Asia mwenyewe anacheka cheka pale, basi akabwaga hela mezani, pikeni kuku, pikeni nini, kaweka kama 100,000 chakula cha usiku. Asia ana tambo, ana misifa. Basi alivyoweka pale masuala ya kuku, watu wakaanza kubonya, pika vyakula vizuri nini nini, watu wanabonya nini, mastori vipi uko nje nini na nini, anapiga story, jamani huku kuna joto. Asia anavyojishaua. Basi enda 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 enda, Asia akasema mimi ninachokitaka mama kitu kimoja. Kesho sikai sana huku na kama wiki. Kwa hiyo kesho nataka tu nipumzike, kesho kutwa tu ndo nionyeshe mjengo mtondogoo hivyo. Usijali Asia mwanangu, wala usijali. Kumbe mama anajua kitu alichokuwa anakifanya.
Asia kweli akafika asubuhi, punzika nini, nenda kwa marafiki zake, salimia. Kesho yake ya kwenda, siku imefika mpya, anatakiwa kwenda wapi? Kwenda kuona hiyo kesho kutwa yake. Kashasalimia marafiki zake, kasha enjoy kila kitu. Twende tukapaone mama. Ah, Asia, najisikia homa. Wewe bwana pumzika na wewe. Sasa kesho kutwa nikiwa naendelea vizuri. Akasema sawa mama. Imefika kesho kutwa. Mungu sasa sumani, kesho kutwa imefika. Mama, twende. Mgoja Asia. Sijui ni mama anazugazuga. Kumbe mama analijua lilolifanya kwamba hajajenga nyumba, mtoto kajiuza bure, yani katoa kipochi manyoya chake, kahangaika huko, hana hata shimia mama mtu. Kazi yake kulelea vibenteni. Yaani yeye hela yake yote anaipeleka kwa wewe kelele nakuja. Anapeleka hela yake kwa vibenteni. Yaani watoto wale. Sijui unaelewa eh? Ana mume ndani. Yaani mama bwana, kuna muda mwingine jamani tuache tu kuuza hii miadarati, sijui gongo hii chingili, sijui nini. Hivi vitu hivi vinasaidia kwanza akili zisiwe zina utayari. Wewe una mume wako unaenda kununua vitoto. Una vitoto kweli? Basi twende nalo. Basi Asia akaa anangojea bwana, mimi mama nataka hivi, mama nataka hivi, nataka hivi basi. Imefika wiki anataka kuondoka. Anaambia mama, mimi nataka niondoke kesho, nipeleke nikapaone. Akaambia sawa, 20. Beba. Bebana ndi mama sijui kapangilia watu, kafika mpaka pale. Anaonesha nyumba ya watu. Onesha nyumba ya watu, nyumba ya watu mpya. Sasa Mungu akitaka kukuonesha kwamba wewe unachokifanya sio kitu sahihi, achelewi. Yaani wewe Mungu wa 45, Mungu wa sasa hivi 5G. Tena sio 5G, 10G. Basi. Mama Asia anamuonesha yule mtoto nyumba. Ghafla wenye uhusika wa hiyo nyumba nao wanakuja vundu vundu na gari linapaki. Na paki anaingia paka mule ndani. Asia manake anauliza, mama anamuuliza. Kwanza Asia alikuwa anamuuliza mama, funguo za hapa ziko hapa. Nimeziacha nyumbani. Wewe angalia nyumba hiyo, tuondoke haraka, mimi najisikia homa. Gari inakuja nyeusi ndi mpaka pale. Hivyo fika ikawasalimia. Sasa na wao anashangaa, mbona kama watu wanaonyeshana nyumba yetu? Anaingia ndani, Asia anauliza vipi mama? Mara imeshuka sasa kwenye lile gari kulikuwa kuna mdada. Huyo mdada, si unajua wanawake. Akabidi aulize, vipi mbona kama mnaoneshana nyumba yetu? Yaani sijui naelewa. Sasa akati anauliza, Asia anaulizwa, wanaulizana pale. Asia anasema nyumba yenu, hii ndio nyumba yenu, mama ya kwangu iko wapi? Maana mimi mwenyewe nilikuwa natazama hii. Mama akaambia twende Asia. Twende wapi mama, mimi nielekeze, mbona umenileta hapa sasa hivi unakuwa nini? Kaambia Asia, twende nyumbani nitakuelekeza. Asia akawa kama amechanganyikiwa, mbona simuelewi mama. Twende. Wanavunda vundu vundu, wanaondoka wapi? Nyumbani. Wamefika nyumbani, Mama Asia akaanza kujitetea, sikiliza Asia, mimi nyumba ndo ile nilijenga kweli mwenyewe, lakini nilikuwa naumwa hizi homo unazoziona hapa, nikaeka bonzi, sijui unanielewa. Yaani hapa inahitajika kama milioni kadhaa ili nilipe pale. Nahitajika wewe mwenzako Asia, nimefanya operation, natamani nikufunulie nguo, lakini sasa ni mwanangu. Wewe hujanieleza vizuri mimi, wewe hujanieleza vizuri. Kwanza kabla hujamalizia sentence mimi nishakupa kichwa kule. Hivi mtu unamwelezaje hivyo mtoto wako kashajipojonyo huko, kashajiponyonyo? Asia akaanza kulia. Lia, mama niambie ukweli, mama niambie ukweli, mama niambie ukweli. Bwana we, ana dada yake mmoja, huyo simtaji jina, maana nikitaja jina watu washaanza kuwajua kumjua, watajua ni dada yake anaitwa nani. Huyo mdada yake ndo akaanza kumwambia ukweli, bwana Asia sikiliza. Wewe umejikologa kumpa mamako hela. Ana anachokijenga kama kweli ulikuwa unatuma hela, mamako alikuwa anafanya tambo. Huku sherehe zilikuwa kila siku masherehe. Watu wanakunywa pombe yenyewe alikuwa ameshapunguza hadi kupika pombe. Yaani nikwambie tu kama hela yako unampa mamako, wewe akili una. Umeacha dada zako hapa kutuba tukakusaidia, unaenda kumpa mamako. Basi sawa, ungempata mtu baki. Mama yako hajajenga kitu chochote na usitegemee kama mama yako amejenga. Asia alilia. Nimeenda kujigaragaza huko, kujifanyaje mimi? Hatimaye imekuwa hivi. Asia akawa anajutia hata kwenda huko. Wakati wa majuto, Asia ndo anapigiwa simu na rafiki yake. Vipi, nasikia umerudi Tanzania na mimi nimerudi Tanzania. Naye alienda kujiuza lakini sehemu nyingine, Kongo. Akaambia sikiliza Asia, mimi huku Kongo hakuna wachimba madini. Jamani wanaokaa Kongo mtatuambia, ama watu ambao mmeshai kujiuza mnaweza kutuambia kuna madini huku, wachimba madini, njoo huku, njoo huku. Yaani huku nakwambia hela huko China hakuna hela sasa hivi. Sasa hivi habari ya mjini Kongo. Asia hapo kaacha vitu vyake kule, lakini akaona mimi nishapoteza nyumba, vile nisipoteze ni kama wewe Mungu hajakupangia kutoka kwa njia hiyo utoki. Na hela hizo zinakuwaga ngumu. Mimi nawaambieni hata kama mtu anajiuza hapa. Yaani We acha tu hiyo biashara, tafuta tu biashara hata mandazi, kudhalilika. So afu Mungu anaweza akakupa biashara ya mandazi, kesho mtu anakuja kununua mandazi, anapaki gari, anapaki gari, ananunua mandazi, kumbe ndo mume wako. Kwa hiyo na wanaume anaangalia watu wenye akili. Tuendeleeni mjue Kongo kilikutana na nini. Jamani, bila kusahau mnatakiwa mshare, mlike, mnavyoshare naleta kinapoelekea hapo ni mwisho wa mwendelezo. Kwa hiyo naombeni mshare haraka haraka ili mradi tumalize hili tatizo tu nini. Bila kusahau una matatizo yako, dawa za asili zipo. Hasiri, dawa za asili. Kunipata unaweza kupiga namba 06555 55 ziwe 3 45 888 88 ziwe 3. Nawapenda. Ehe, karibuni and stay tuned, kuna kitu kipya kinakuja. Asia kujiuza kote kule ya kuambulia kitu chochote. Asia analia na moyo wake, akimwangalia mama yake anamuuliza kuhusu swala la nyumba, mama yake anasema niliweka bondi. Asia ndo anachanganyikiwa vibaya mno, kumbe mama yake hakuweka bondi. Ilivyokuja kusemekana kwamba mama yake hakununua kitu chochote, alinunua kiwanja na akaja akauza. Sijui unaelewa eh? Kwa hiyo Asia akawa analia na moyo wake, analia, roho inamuuma, anajifikiria mimi nafanya nini, maisha ndo haya tena, mimi nimeshaenda kutoa utu wangu, sijui mpaka sasa hivi nina hali gani, alafu mama anakuja kunifanyia hivi. Usiku naambiwa Asia kaamka usiku wa manane. Usingizi alikuwa hapati, dada yule anakalculate mimi nifanyaje kwa mbili mbili kwa mbili mbili. Imeisha hiyo. Asia akabidi anyanyuke kitandani. Akabeba vinguo vyake vichache, kabeba begi hapa. Akamtumia meseji rafiki yake, uko wapi? Niko sehemu fulani hivi na hivi na hivi. Akamwambia shoga yangu, naomba nije tuongee. Huyo rafiki yake mwenzake, alhamdulillah wazazi wake walimsaidia, akapata hicho kijumba. Yeye alikuwa anajiuza Kongo, rafiki yake akasema sawa. Asia kutaka kuondoka kwa ubaya. Akaamsha dada zake akamwambia, sikizeni, mwambie ni dada zangu, mimi naondoka, siwezi kukaa tena kwenye nyumba. Mimi acha niondoke nikatafute maisha yangu, kwa sababu nilichokigundua hapa mama anipendi. Kwa sababu angekuwa ananipenda angenionea huruma, mwanae nimeenda kuziki mwili wangu kwa ajili ya kitu fulani, afu fulani ananiambia kitu hivi. Asia unaambiwa hadi mishipa ikae na mkunjamana, hasira, uchungu, jamani, umeshatoa kipocho cha kumanyoya, alafu watu wanakuletea mambo meusi, mtu lazima uchanganyikiwe, sijui unanielewa. Basi Asia akatoka, kashaga dada zake wanamzuia, mzuia, mzuia. Asia anasema mimi naondoka. Usiku vuu mpaka kwa shoga yake. Si akafika kwa shoga yake, shoga yake akamhadisia majanga yake, shoga yake, pole mamako, ni mamako mbaya. Sijui naelewa eh? Tia tia fariji fariji pale, akamwambia sawa, lakini wewe Asia hauna cha kupoteza. Twende Koko, twende Kongo. Twende Koko, mbwa Koko ama Mkongo. Haya, twende Kongo. Ukifika Kongo kule utakuja kuniambia na hela yako, ninachokushauri iweke. Unayemwamini ndio mpatie hela yako kama unataka afanye kitu fulani na huo na uhakika. Kama inawezekana fungua benki. Fungua benki. Asia akasema hilo la kufungua benki naona ndio umenena katika yote. Asia akabudi kufungua benki. Sawa, amekaa pale kama wiki mbili tatu, safari ikaanza kutoka da kwenda wapi? Huko Kongo. Kutoka Tanzania tu Kongo. Basi yule mdada akaanza kwanza kumwambia vitu vya kule, mazingira ya kule, usiogope nini na nini. Maana Asia alivyokuwa, mimi ningekuwa Asia ningekuwa ninawaza mbali. Vumbi la Mkongo linatokea Kongo huko. Sasa ningekuwa najiuliza kwamba sasa kule vipi wanawapakia? Maana sasa kama wanawapakia ina maana mnakuwa mnajichosha. Mimi mshamjua mtu anatokea Mkongo nyinyi. Oh my God, my Lord. Yaani ombe usitumiwe Mkongo. Twende nalo. Basi yule mdada akatoka pale na kwambia, akamwambia sisi tunaondoka, nunua nunua vitu, na kwambia fanya fanya shopping nini nini, tuondoke. Asia huku wazazi wake wanampigia simu, ana habari leo inamuuma, kashafanywa uhaini. Asia akatoka vu Kongo mama. Sasa ndio ujue kama Mungu hajakupangia wewe utoboe kwa futa hilo, uwezi kutoboa. Kama hujaambiwa wewe unatoboa kwa ajili ya kujiuza. Wewe utoboi ndugu yangu. Ah, na utoboa wenyewe hela zao zina kuna muda akiona nanilio, akiona nini labda anaona nyumba yake akiangalia anasikia harufu ya mavi. Kwa sababu wengine wanakuwa wanatumika sehemu za ovyo ovyo. Kwa hiyo akiangalia anasikia hii nyumba yangu mimi nilipiga msamba samba soti ndio nimeipata. Kwanza mimi sio hela hizo jamani. Mimi naombea kwa jina la Yesu mtapata vyenu pasipo hata kuhangaika. Sijui umeelewa? Ehe, basi. Asia akatoka hapo wenyewe vumba kama ameshafika huko. Fika huko kweli ajenti akamfurahia yule, akampa kiasi chake. Ukimpeleka mtu unapewa kiasi chako. Sijui unaelewa? Ehe, akampa kiasi chake yule, akamwambia basi sawa usijali. Kweli umesema mtoto huyu kweli mtoto mtotoli. Maana kweli mtoto ukimwangalia unasema mashallah. Alhamdulillah. Basi mdada akapokelewa pale, kazi imeanza. Asia sijui tumuite fungu la kukosa. Kazi imeanza bwana. Kweli Asia anapata watu. Sijui unanielewa? Hao wanaojiuza wanakuwaga ni wateja mara kwa mara. Sio kama mteja akinunua leo aje tena, anafurahiwa na hiyo huduma.
Sasa Asia anayaweza katika yeye amtia nguvu. Sema amina mtumishi. Mwananisikiliza shabiki yangu mwa. Basi lipo la kujifunza. Si hadithi story tu ucheke ndugu yangu. Nataka ujifunze. Na kama una ndugu yako mtoe huko. Sijui unanielewa eh? Kama una ndugu yako mtoe huko. Twende nalo. Haya, basi Asia akaanza kule, ifanye hizo kazi, fanye hizo kazi, fanye hizo kazi, fanye hizo kazi. Mwisho wa siku kakaa miezi 5, anakwambia unaenda wa 6. Kapata hela yake. Harudi zake Bongo. Wakamkatalia, wakamwambia maliza mwaka. Dada yule endelea, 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 mwaka umefika. Naombeni ruksa. Wakamkubalia. Dada yule vuu mpaka TZ. Alipofika TZ loji, anakwambia hata nyumbani nilikuwa naona uvivu kufikia. Nikafika loji nikamwambia tu dada zangu mimi niko TZ hivi na hivi na hivi basi. Alipofika TZ Asia akawa na plani katika akili. Kwanza Shia. Itakuwa ipo stiki. Bila kusahau dawa asili jamani, una changamoto, una kisukari, una BP, una mafangasi, mayuti ya isugu dada, mk mbanuko, uume umepungua kwa masturbation shan shan shan. Jamani, hii dawa ni uhakika. 100% waliotumia wameijua. Na hatujaanza kuiuza leo. Mwalibikla. Mwalibikla. Kuna mwalibikla na ile nyingine ya kukaza. Mwalibikla unatengeneza bikla kabisa. Kwa hiyo karibuni sana jamani. Wanaume mnapata kazi, wanawake wanawatengenezea nyinyi. Jamani, yote kwa yote Mungu kwanza jamani, msisahau kusali. Mkichoka tu mkiwasha simu zenu sio cha kwanza mnanisearch. Alafu kuna mkaka ananiambiaje, wewe dada mbona unaongea sana, watu wengine hawana vocha. Wewe mwenzetu unatumia wifi ya bosi wako. Alafu wewe kaka wewe nimekustai sana kwenye comments. Dada tatizo unaongea haraka haraka, wewe unanielewa unielewi? Wewe unataka wenzako kwenye vibando vyao vya jelo hivyo, unataka wenzako wafanyaje? Wasiniangalie. Wewe acha ubinafsi wewe kaka. Umesikia nimeisoma comment yako. Nimeisoma comment yako. Story tamu ila unaongea haraka haraka sana. Naongea haraka haraka kwa sababu wengine nao wanataka kufanyaje? Kusikiliza bando lao la jelo. Mtu kuwa na huruma wewe kaka, kuwa na huruma. Shanchanganya kwanza. Tushe jamani, tushe tumalizie final. Badala ya kurudi Tanzania ikamtokea nini jamani? Ni maradhi na maradhi na marozo. Napenda, bye. Asia akafika guest analia analia analia, elewi afanyaje, anafikiria zile hela ndo hizi nimeshazikamata, natakiwa nikajenge, lakini sasa nikifikiria ule uchungu wa mama yangu alivyopoteza ile hela, naomba hata nisiende sehemu yoyote. Asia akashikilia hela, unaambiwa kama akashikilia roho mkononi. Anasema mimi hapa liwalo na liwe, lazima niporomoshe mjengo. Yawezekana na mimi nitaacha kusoa mpwilo. Si unajua eh? Lakini sio rahisi. Watu leo zoea hivyo. Sio rahisi hata akiolewa. Lakini nasikiaga anatuliaga, ila mimi naye nitasutwa. Basi. Bwana we, Asia akaanza kuumiza kichwa, akaumiza kichwa, akabidi ampigie dada zake, jamani mimi nimefika ila nitakuja tu kuwaona ila sitofikia huko. Asia analala guest. Kaenda zake huko Chanika, unaambiwa kununua kiwanja. Kanunua kiwanja. Kanunua kiwanja Asia, poromosha mimawe, unaambiwa hata kufiatua ile sijui kutengeneza simenti kunini, akaona akaenda kununua zile tofali za 1,950. Nadhani mnajua bwana, tuliojenga tunajua. Sijui naelewa. Hata kama umejenga chumba kimoja umejenga bwana we, umeweza tena bila kishindo. Haya, tuendelee. Basi Asia akanunua simenti nini mazagazaga msauzi nini. Oya, Asia akaporomosha bonge la kamjumba. Yaani Asia akaporomosha bonge la kamjumba, kila akiliangalia jumba lake unaambiwa kwanza kabla akati anaendelea kujenga, kuna hiyo siku akaenda kwa mama yake pale. Akawasalimia tu, lakini mama yake hakumchangamkia sana. Akagaia ile hela kinafiki nafiki, vichache vichache, akasema mimi naondoka naenda hapo. Kuna sehemu nitakuwa nipo kwa rafiki yangu, kuna vitu tunamalizia nitakwambieni. Asia unaambiwa akaporomosha mjengo. Alivyoporomosha mjengo sasa, bwana we, siku ya kuporomosha mjengo kaita watoto wake wanaga shombo ndogo. Yaani hawanaga show ndogo. Yaani wakikwambia yani hili jambo tu, mtu anatoboa pini anafunga mziki. Mtu anamwacha mume wake anafunga mziki kwamba talaka. Talaka kazipokea talaka. Hey, hivi nyinyi mnawajua watoto wake kweli? Nyinyi hamwajui nyinyi. Twende nalo. Ita marafiki, ndugu, jamaa, mama, nani, kila mtu weka mziki. Asia anaingia kwake, hiyo inaitwa naniliu kupata kwa Asia. Shughuli inaitwa kupata kwa Asia. Oya, Asia alikuwa na tambo kama mtu fudengi. Alikuwa na tambo hivyo hivyo. Nitawaleteni story yake. Bwana, za chini chini kuna story, kuna wakaka hao wawili waliitwa kwenda saluni, yani hiyo wakataka kufanya mashoga na watu wananiliu na watu wakubwa. Ila nitawahadisieni, nimesikia? Nitawahadisieni.
Haya, share. Tuendelee. Basi Asia shughuli ikawa pambe na kuwapiga watu, furahia furahia, zunguluka zunguluka, kunywa sana mama, masarakasi Asia tena mzee wa mijudo, piga akakumbushia enzi, piga mijudo, piga mijudo, piga mijudo, kula laleki. Basi Asia badala hapo akawa ameingia kwake. Kuingia kwake Asia akaanza tambo, anza tafuta wachumba na wataka yeye. Sasa wachumba alikuwa hadi watoto anamtongoza. Yaani ukiwa na hela maeneo yake, ukiwa na hela hadi watoto wanakutongoza. Hadi watoto. Kuna vitoto sasa hivi havifanyi kazi, akili yao ipo kwenye kulelewa, wanaitaga mashangazi. Sijui naelewa, nadhani mnajua bana wasalam shangazi. Basi akaona mimi hapa ninafanyaje? Anakuwa anabadilisha badilisha badilisha. Na kumbe Asia badala ya kujenga nyumba, siku hiyo akawa anaumwa, akahisi kama kufa. Hapa niliparuka hapa alivyoniambia. Kanajihisi kama sielewi kama nakufa. Niliumwa kabla sijaingia, nyumba inajengwa, natoa hela, lakini nasema Mungu wangu, yani nyumba yangu naiacha hivi hivi, siponi, sifanyaje? Unaambiwa si alikuwa wakati analialia, anahangaika, haelewi afanyaje. Unaambiwa anaenda hospitali, anapimwa magonjwa yote hamna, watu wamempiga mpima hadi ukimwi. Ndo Asia na ukimwi. Kaupatia wapi ajui, alimpa nani ajui. Watu wanataka vitu nyama tu nyama. Kaambiwa jamani, dhambi okokeni jamani, vijana tunahitajika wa nishaokoka mwenzenu. Yaani nishaokoka. No matter usinidiscuss the way ninavyoongea. Mimi ni mwinjilisti mzuri sana na uwezo wa kuzalisha maneno. So nahitajika sana kufanya kazi ya Mungu. Wewe kama mchawi usicomment amina dada, ubarikiwe. Nipe baraka zangu bwana, mimi natembea nazo hizo, hata kama umeandika kinafiki mimi naishi nayo hiyo. Shauri yako basi. Asia nakwambia ugua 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 na ukimwi. Walivyotoka ndo Asia akaanza kununua wanawake, wanaume. Ili mradi afanyaje? Awaambukize naye. Yaani ile hofu, Asia ameshaona kabisa mimi hapa nishapoteza. Asia kurudi nje tena anajifikiria bwana, mimi thamani yangu ishaisha. Kama nina ukimwi tena thamani yangu. Japokuwa jamani, mkiwa na ukimwi sio thamani yako imeisha. Anategemea bwana na ukimwi mwingine wa kudhalilika. Na ukimwi unaambukizwa. Vilainishi vyote hivyo. Pakeni mafuta. Mchuzi. Wageni mchuzi, mtoki ute. Mimi nawaambieni dawa za ute zipo. Watu mmekazana tu michubuano michubuano michubuano. Ah, shauri yenu. Mtakuja kunishukuru baadaye. Twende nalo. Basi Asia zagaza zagaza sana, zagaza. Yaani anakuambia kila mtu alikuwa anataka kulala naye, alikuwa anataka kulala naye kavu, alafu alikuwa anatamani yani aichape paka ichanganyikiwe ama ichape paka ingie period, alafu yeye yeah, Asia don't care, Asia don't care. Sijui naelewa eh? Yeah, Mungu fundi. Asia hangaika kote kwa elewi. Sasa anamfikiria nitamwambia nani na nitamwambiaje kama mimi nina ukimwi na nani atakayenishauri? Asia akachanganyikiwa. Sikio sasa anakuja kunipa ubuyu, si ubuyu tunaujua. Watu wa Keko wote naona kwenye comment hapo si mmeona eh? Ubuyu kila mtu anamjua huyo mtu ni nani. Watu wa Keko jamani. Sijasema mtu amtaje mtu sehemu gani, sitaki location. Naona part 1 mlikuwa mnataja hadi location, msinichonganishe. Sijataja location, alafu nilisahau kubadilisha jina. Maana ingetumia hata Debora tu msimjue. Basi yule Asia leo ikaanza kumchachavya, sijui unamchachavya zile, sijui unanielewa eh. Ndio siku anakuja ananihadisia hapo, mimi natoka kambi kushoot movie. Anakuja kunihadisia 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mimi pale pale kwenye 10 nikadakia. Sasa alivyokuja kunisimulia kipindi hicho mimi nishamjua Mungu. Sijui unaelewa eh. Yaani siumbishi no matter ukiniona mimi naongea sana ukanichukulia mimi I don't care. Yaani mimi I don't care. Sijui unaelewa eh. Mimi sijali wala nini basi. Kwa hiyo akamwambia nani? Abia Asia alivyonipa niomba ushauri, nikamshauri, nikamshauri, nikamwambia hiyo sio hatua, Mungu ana makusudi na wewe Asia. Nishapewa mimi tena nimuinjilishe. Nikamwambia Asia, Mungu ana makusudi na wewe, trust me. I swear to my God now. Hichi kitu nawaambia niko serious. Nilimtia moyo. Oya wewe ukipitia tatizo lolote, kipindi kigumu chochote, call me, wewe niambie tu nisikutaje ili wengine wajifunze, hata kama sio cha kujifunza, sio cha kuhadisia. Wewe niambie dada, nina 1 2 3. I say Mungu amenipa kibali cha kukushawishi wewe mpaka unasikiliza simulizi yangu. Basi ndio hivyo hivyo utanisikiliza, utavuka from one place to another. Yaani wewe amini tu Mungu anaweza. Yaani hiyo tu nisaidie tu kusema Mungu anaweza. Yaani wewe utakuwa umemaliza maisha. Kwa hiyo nikamshauri, mshauri, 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 mshauri. Asia akaanza kujaa, kujaa, kujaa. Nikamwambia sikiliza, unaweza ukapata mwanaume mmoja, mkawa nini, tulia. Kwa sababu mimi obviously sipendagi mwanamke ambaye anatumia wanaume wengi. Na hii kitu niwaambie tu wanawake, mtajichukulia mikosi. Sasa hivi hawa kuna mtu, kuna mbaba hapa kanipa story yake. Maswala ya utajiri, mtu unaambiwa mtafute mwanamke wa hivi hivi, ukilala naye utamjua kwenye ishara hizi. Oya, wengine wanakuja kuiba nyota. Kwa hiyo nyinyi msijione mimi natongozwa sana, mimi ndio brand. Ah, ngoja nikwambie kitu.
Ukiona utongozwi ovyo ama mtu kukuingia kukutongoza anafanya kazi, I say ji appreciate. Sema mimi nina kitu changu cha pekee. Yaani sio kila mtu anaweza akaja tu akakukuta. Mimi nyumbani hapa mtaani kwangu hapa. Yaani kwanza sijawahi kutembea na mwanamume yoyote wa mtaani kwangu. Alafu hauwezi ukamkuta mwanaume yani akaanza tu kunichukulia rahisi rahisi. Ha, wenyewe ananiitaga madam. Madam hai. Mwenyewe nikipita tena. Oya mimi na upako wa kifalme. Sio mrahisi. Sijisifii shughuli zenu, sio mrahisi. Waliokula wanajua. Mimi sio mrahisi. Sawa nishawahi sio sealed, lakini sio mrahisi. Na mimi nataka nikuponye kwa siku ya leo. No matter litakupitia tatizo gani, no matter utapitia nini. Yaani ese, yani wewe tumaini lako sasa hivi ni kwa Mungu. Trust me, unatoboa. Yaani unatoboa, yani unatoboa bila kutumia pini. Sijui unanielewa? Yaani wewe muamini tu Mungu kwamba anaweza. Nikamwambia Asia, Mungu kakupa hilo jaribu kwa sababu amejua wewe unaliweza. Trust me, ukirudi nyuma unamwangusha Mungu. Simama, imarika. Sijui unanielewa? Hivyo vitu vinawezekana. Hivyo vitu na mimi ndio nikaingia nikamwambia sasa mimi nakuandalia dawa. Hutotumia hospitali. Nitakuandalia dawa mimi hapo utakuwa unatumia kidogo kidogo. Trust me. Miezi 3 utaenda kupima. Chukua vifaa. Wallahi wa billahi wa taufiki, Mungu yupo. Na ninachokiongea hivi nadhani nimeapia Kiislamu. Yes, mimi nimejifunza funza Kiislamu zamani huko kwenye urafiki. Kwa hiyo kuna rafiki yangu wallahi wa billahi wa taufiki. Kwa hiyo kashanalisisha naye yule naye kikomwe. Kwa hiyo hivyo. Sijui unanielewa eh? Kwa binafsi Asia akawa ameishia hivyo, yani anajutia kutoa utu wake. Yani sasa hivi ni analia. Nikikwambia Asia anafunga na sali anaomba, uelewi. Sasa kuna story hizi tatu. Mmoja ya huyo mkaka ambaye anatafuta utajiri, anavulana na wanawake, kinachomkuta mwishoni badala hivyo. Alafu kuna story tena nyingine ya kuhusu hawa wakaka ambao walitaka kufanywa mashoga. Sijui unanielewa? Walitaka kulaitiwa japokuwa mmoja alishachezea. Yaani hiyo ni story ambao oh my god, utaamini kama wanaume nyinyi mnaingiaga kwenye tamaa ushoga kwenye kitu kidogo tu. Alafu ukiachana na hiyo kuna story nyingine ambayo ndo ya mdada huyo ameenda Marekani. Yeye ndoto zake kwenda kuolewa na Marekani huko. Sasa huko akachezeshewa bahati nasibu. Yaani mwanaume akampenda ila akamwambia sikiliza, ili mimi niendelee kukutunza. Kila kitu alikuwa anapatiwa, gari kali, tuma hela, mijengo naye hivyo hivyo. Yaani huku Tanzania alikuwa na mijengo kibao. Ila aliambiwa nataka uchane Biblia na msaafu. Uichane kwa mikono yako, uchome moto ama la uikojoree. Jamani, mtaniambia katika hizo story. Nimeletewa story tatu kwa wakati mmoja. Ila sasa nitavaa uhalisia ili muelewe ninachokiongea. Nawapenda. And stay tuned kama watu mnasumbuliwa na magonjwa ya zinaa, mpati mimba, UTI, vibamia, nini, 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 nini. Yaani magonjwa yote unayojua ya kiafya ya binadamu, karibu. Na unasumbuliwa na PID ya kujirudia rudia, upate watoto, unatamani upate mapacha lakini wa kawaida, sio wale mapacha ambao wanafanana. Yaani mmoja atafanana na wewe, mmoja atafanana na baba, ama mmoja atakuwa mweusi, mmoja atakuwa mweupe. Hao inawezekana. So karibu sana, nawapenda. Kwa namba yangu kwa mawasiliano mtanicheki kupitia 0655 54 58 88. Jamani, hata mimi naongeaga kiupole ni hivyo tu, lakini nikiwaga kwa babangu I'm so nadhani mtu nielewa, lakini siwagi hivi. So msinione hivi mkanitafsiri. Kuna watu wananiambia yani wewe kwa mume wako unaongeaga hivi, anapenda mimi niongee lakini siwezi. Yani huo na sitaki kumzoea. Yani ujasiri huo sina, lakini pia sitaki kumzoea. Nimemfanya kuwa special. Haya, Mungu atubariki jamani. Ukiwa na mahusiano unalinga wewe, kama umemaliza utaolewa. Daktari Hosea utaolewa. Kwa uwezo wa Mungu. Jamani, mimi nawapenda. Tukutane story nyingine. Lakini utakapoingia hata kwenye story kwa sababu ya mwisho, don't forget ku comment, ku like, ku share. Hivyo inanipa nguvu sana, nawapenda. Bye bye.